Ningeliomba mwalimu atutumie mwanafunzi mmoja wa Madrasatu Tauhidi wa Sunna atutafsirie hii sura ambayo mwalimu aliyoisoma. Mwalimu, tunakuomba tutumie mwanafunzi mmoja aje atutafsirie hii sura. Mwanafunzi yoyote tu atokee tu huko tu, muone kipaji cha wanafunzi wa Madrasatu Tauhidi wa Sunna. Mwanafunzi yoyote tu aje hapa atutafsirie hii sura. Njoo hapa. Simamia hapa. Utatafsiri mlugha gani? Kifaransa. Shukran. Mwalimu, tungeliomba uwe unasoma alafu wawatafsirie waliokuwa hapa waielewe hii sura ambayo iliyosoma. Huyo akiwa ni mmoja katika wanafunzi wa Madrasatu Tauhidi wa Sunna, ana uwezo hii sura kuitafsiri katika lugha nne. Nenda pale mwalimu. Mwalimu, shekhe, tungeliomba tena isome aya moja moja atutafsirie hapo hiyo kitabu ili muielewe sura. Amesema ataitafsiri mkifaransa.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Au nom d'Allah, les miséricordieux, les miséricordieux.
الحمد لله رب العالمين.
Louange à Allah, Seigneur des univers.
الرحمن الرحيم.
Les miséricordieux, les miséricordieux.
مالك يوم الدين.
Maître du jour du jugement dernier.
إياك نعبد وإياك نستعين.
C'est toi seul que nous adorons et c'est à toi seul que nous recourons.
اهدنا الصراط المستقيم.
Indique-nous les chemins des rectitudes,
صراط الذين أنعمت عليهم
les chemins de ceux que tu as gratifiés,
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ni les réprouvés, ni les fourvoyés.
ما شاء الله.
Huyu ni mwanafunzi wa Madrasatu Tauhidi wa Sunna ambaye wanayesomea hapa msikitini kwa malengo la kufunza watoto waifahamu dini yao na waitafsiri Qur'ani kwa lugha aina mbalimbali. Hiki kilikuwa ni kisomo cha ufunguzi ambacho kilikuwa kimesomwa na Sheikh wetu, mwalimu wetu Sheikh Abdul Azizi, na ikatafsiriwa na mwanafunzi wa Madrasatu Tauhidi wa Sunna. Ndugu zangu Waislamu, karibuni mara nyingine katika Masjidu Tauhidi wa Sunna, msikiti ambao umejiweka kwa lengo la kuhudumia umma na kuwahudumia Waislamu, hasa kuwahudumia kupitia kunako lengo la elimu, na tukijua kwamba elimu ndiyo ufunguo wa kila kitu, na elimu ndiyo nuru na ndiyo mwanga. Yoyote atakayesahau elimu atambue kwamba amesahau dunia yake na amesahau akhera. Ndugu zangu Waislamu, mimi nitakuwa sina mengi tu, itakuwa tu ni kukaribisha na sawa na programu yetu ambayo leo tuko nayo, na tutawaomba wazazi ambao mwaka wa shule umeanza wajaribu kufungua masikio, wajaribu kufungua macho, wajaribu kutumia akili yao. Hawa watoto wanayewasomesha Wawaandae kuwa Waislamu wa uhakika katika siku za baadaye, kwa kutazama mifano ambayo itakayofanyika hapa, kisha baadaye tunaendelea na shughuli zetu. Imefikia katika muda wa kuwakaribisha. Naomba Waislamu kaeni kimya, mpate madogo ya wanafunzi wa Madrasatu Tauhidi wa Sunna ambao wanasoma hapa msikitini, ambao ni wanafunzi wanasoma Kizungu na wanasoma dini kwa lengo la kuwaandaa watoto watakayekuja baadaye, kama watajaaliwa kuwa viongozi, wawe ni viongozi wanayejitambua na kutambua dini yao, na kila mmoja yende amtazame mtoto wake, anaweza kamuunda katika njia hiyo. Kwa hivyo tungeliwaomba walimu wawalete wanafunzi wa Madrasatu Tauhidi wa Sunna, wawaonesheni yale ambayo yanafaa na mtoto wa Kiislamu anavyostahili kuwa na anavyostahili kufundishwa, ili aelewe dini ya faida na yale yatakayemsaidia katika maisha yake. Tunaomba mwalimu, fanya haraka haraka uwalete wanafunzi wako.